Bana, mambo vipi?
Safi, habari za leo.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Diocles Mwijage aka Amunike.
Ile Amunike imekuwaje uka Amunike bwana?
Ni jina nilopewa na mashabiki wa soka kuendana na jinsi ambavyo nilikuwa naelezea na chambua chambua mpira, basi wakaamua kunipa jina hilo.
Kumbukia kocha wa zamani wa Taifa Stars.
Niliwahi kuchambua mechi fulani fulani, nikasema hii mechi ya timu ya taifa tukicheza na Sudani tunatoka 1-1, walau tunapata pointi moja, tunatoka kwenye viwango vya FIFA nafasi ya 132 tunapanda, basi na ikawa vile vile.
Wao tu akakupa jina.
Wakanipa jina.
Bana, kuona mapema tu tayari Benjamin Mkapa kumsubiri mnyama akipepetuana dhidi ya Kagera Sugar. Ni kipi ambacho kimekupa hamasa ya mapema hii kuwahi Benjamin Mkapa?
Cha kwanza ni ushabiki. Shabiki kindakindaki, naipenda timu yangu ya Simba. Kwa hiyo nimefika tu kwanza kuangalia je, kusupport wachezaji wa Simba. Tunavyowapigia makofi na kuwashangilia pale, basi wanapata hamasa ya kucheza kwa wakijua kwamba nyuma yao tuko mashabiki. Lakini pia ni ile hali ya ligi yetu. Tunahitaji kuongeza point 3, kupunguza gap la point dhidi ya Yanga ili tuweze kuendelea pia kuwania ubingwa wa msimu wa 21-22.
Matumaini yenu yako wapi kuelekea katika mchezo huu?
Matumaini cha kwanza ni aina ya kikosi kilichopo Simba kwa sasa. Tunajua tu ni viungo wawili majeruhi kwa maana ya Kanuti pamoja na Jonas Mkude. Sasa kikosi kilichopo ni mwalimu atapanga kipi? Kama ataniwekea Manula golini au Kakolanya, wote wako perfect. Shabalala mbavu ya kulia, Kapombe, Shabalala kushoto, Kapombe kulia, katikati Inonga pamoja na Onyango. Pale katikati namba double pivot akanokea Mzamiru Yassin pamoja na Rally Bwalya ili kumiliki mpira zaidi. Alafu mbele yao akasimama Pape Sakho, winga ya kulia namba 7 akaweka Kibu Dennis, 11 akaniwekea Peter Banda pamoja na Meddie Kagere au John Bocco, yote ambaye mwalimu atapendekeza akae pale pale force number 9.
Matokeo haya ambayo mnaendelea kuyapata, mmeona ushindi mchezo uliopita, yanaendelea kuwapa nguvu kiasi gani ya kuamini kwamba bado mna uwezo wa kunyakua ubingwa msimu huu?
Ni matokeo ambayo Simba amekuwa akiyapata kila anapotoka kwenye hatua yoyote ya kimashindano ya kimataifa. Simba akitoka anakuja huku kwenye ligi tunasema gari limekata breki. Huwa anafunga anafunga anafunga. Wote tushangae kuona goli 4, 3 ngapi, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwa matokeo hayo ni jambo ambalo tushalizoea kwamba Simba ni ya kushinda kila wakati.
Kwa matokeo ambayo wanapata watani zenu, mechi tatu toka mmecheza nao hawajafunga goli lolote, lakini hawajapata alama tatu katika mchezo wote ambao wamecheza, michezo mitatu ambayo imefuata. Hii inawapa nguvu kiasi gani kuweza kuamini kwamba mnayo nafasi ya kwenda kwenye race?
Haitupi nguvu kwa sababu tayari kwanza Simba ana draw mbili, ana draw Simba zaidi ya mbili, amefungwa mechi mbili. Yanga kama Yanga ana draw lakini pia hajafungwa mechi yoyote. Angekuwa sasa kwenye takwimu hiyo tayari Yanga kaishafungwa walau mechi mbili na yeye, basi ingetupa nini matumaini zaidi. Sasa haitupi matumaini sana kwa sababu tunaenda kucheza na Kagera katufunga kwake, tunamfuata Mbeya City katufunga kwake, na Mtibwa Sugar anakuja tulidraw naye, na hapo ndo tulipopotezea ubingwa kwenye hizo mechi tatu. Kuona Yanga kuja kudraw huku sioni kama ni kitu cha ajabu, lakini pia tukumbuke Simba wachezaji wamecheza mashindano matano: Champions League, Confederation, Mapinduzi, nini Ligi Kuu Tanzania Bara na pia na mashindano ya Kombe la Azam. Kwa mashindano matano, kuna kuchoka, kuna kuumia, kuna kurudi katika hali ya usawa ya viwango vyao. Wachezaji wa Yanga walivyoanza tu ni vile vile wakawa wanaumia moja moja, huyu anapona, huyu anarudi kwenye kikosi, huyu anatoka. Sasa imefikia hatua ni fatigue, wachezaji wanachoka, hawezi kuwa na consistency ile ile. Kuna kuchoka. Kwa hiyo pia ni siseme kwamba Yanga kudraw wamekosea, hapa ni matokeo ya mchezo. Tukumbuke pia msimu ule wa Arsenal anachukua ubingwa pale Uingereza bila kufungwa ule msimu 2003 kwenda 2004.
2004.
Ni timu ya tatu, ilikuwa ni timu ya tatu kuwa na draw 12 kwenye ligi kuu ya Uingereza msimu ule. Kwa ni jambo la kawaida. Yanga msimu uliopita alikuwa na draw sijui 13 pia kwenye ligi kuu bara. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kudraw, bado ligi bado mbichi, haijaisha. Gap la pointi 8, labda Yanga afungwe mechi 3 na kudraw moja.
Kwa hiyo manake mpaka hapo manake bado hauna matumaini ya moja kwa moja kwamba mpo kwenye race dhidi ya Yanga kuelekea kwenye ubingwa.
Resi dhidi ya Yanga tunayo, lakini sasa ni inategemea atafungwa Au hatafungwa. Kama atafungwa mechi tatu zilizobaki hizo saba alizobaki nazo sawa, lakini kama atafungwa mbili na zingine zote kushinda kwa kupata point tatu tatu, tusijaona ubingwa ukirudi Msimbazi kwa mara ya tano mfululizo.
Leo tutarajie
Ushindi wa kuanzia goli 2 na kuendelea.
dhidi ya Kagera Sugar ya Francis Baraza,
Simba tunashinda kuanzia goli 2 na kuendelea.
wale wale ambao waliwanyoosha kule Kaitaba.
Natarajia kuona hivi horizontal compactness ya Simba kwa maana ya mabeki niliyowataja kwenye kikosi, vertical compactness ya Simba kuanzia beki namba 4 kwenda 5, 6, namba 8 mpaka namba 10, na mipira ya katikati kutoka katikati mwa uwanja tunaita diagonal balls kwenda kwenye flanks. Nani atazipiga? Ni Mzamiru Yassin, ni deep playing playmaker Rally Bwalya kutoka katikati kupiga kwenye flanks. Naona na inaenda kwenye flanks kwa nani? Kwa Pape Sakho au kwa Kibu Dennis. Nani atawin 1v1 kati ya Pape Sakho na Kibu Dennis kuchekecha kwenye D ili kutafuta either penalty au mwalimu atamweka Bernard Morrison ili kutafuta penalty za mapema mapema au piga mashuti ya mbali ambapo mtu kama Meddie Kagere au John Bocco au Pape Sakho mwenyewe au Kibu Dennis wakapiga acrobatic tunaita bicycle turn au kupiga vichwa au kupiga mashuti ya chini chini akiwa kwenye D, kama atatokea mtu kama Bwalya au Pape Sakho au nani Peter Banda kukimbia na mipira ile ya kwenye pembe au kupiga mashuti ya chini chini ya nguvu.
Mwisho kwa kumalizia, mbinu za mwalimu Francis Baraza, kikosi chake kiujumla, unaamini zitakwenda kuwapa ugumu kiasi gani ambapo watakwenda kustruggle kupata matokeo vijana wenu?
Francis Baraza ni mwalimu mwenye uzoefu wa ligi ya Tanzania kwa sasa. Ni mwalimu ambaye akicheza na timu pinzani, hasa timu kubwa kama Simba, anapenda kupossess. Anapenda kupossess sana, anapenda kumiliki mpira sana. Kwa sasa mbinu zake hizo zishajulikana tayari kwa raundi ya kwanza tumeona akicheza na Azam, tumeona akicheza na Yanga, tumeona akirudiana na Azam. Kwa hiyo possession ile anayokuwa nayo anapenda kupossess sana, huku akifanya tunaita game reading. Nadhani mbinu zake tayari mwalimu asha unlock. Anapenda sana pia kumtumia mtu kama Eric Mwijage kwenye flanks, akija kwa kasi kucheza 7 au kuna moja kucheza namba 9 na kupiga mashuti. Kwa hiyo ni kazi iliyopo kwa Mzamiru Yassin kutopanda kwa kasi, ni kazi iliyopo kwa Enoch Inonga Baka kama atacheza namba 6 kumzuia kwa kasi, au namba 4 kama atacheza namba 4 Enoch Inonga Baka kumzuia nani Eric Mwijage. Kwa hiyo mbinu zake pia sioni kama zitafanya kazi kwenye uwanja wa Mkapa leo. Kwa Simba leo tunahitaji ushindi wa lazima. Kuanzia goli 2 na kuendelea. Goli moja haiwezi kuwa nzuri kwa sababu pia hata kama itatokea tukalingana na Yanga point, bado tunahitaji kupunguza ile rank nini ile range ya magoli ambayo wako nayo Yanga na Simba.
Bwana, mimi sikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Sasa.
Karibu.